Kanisa la Huduma ya Mungu Anaweza lililopo mjini Kibaha limepanga kongamano la kuliombea taifa liepukane na majanga yanayoweza kujitokeza na kuathiri ustawi wa taifa letu.
Mtumishi Paul Phillipo wa Kibaha mjini, mkurugenzi wa huduma ya Mungu Anaweza.
Mchungaji wa kanisa hilo, Mtumishi wa Mungu Paulo Filipo, amesema ibada hiyo itakayofanyika Agosti 13 mwaka huu mjini Kibaha, na lengo lilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa kutuponya na ugonjwa hatari wa corona.
Tumeandaa ibada kubwa ya kumshukuru Mungu tarehe 13 mwezi wa 8 2022 kuanzia saa 4 kanisa la DCI liko nyuma ya makaburini. Lengo la ibada hii ni kumshukuru Mungu kwa kutuponya kutokana na mwaka jana tulikuwa na ibada au mikesha 13 ya kuliombea taifa kuhusu janga la corona. Mwaka umeisha, Mungu ametuponya. Kwa hiyo ibada hii inawahusisha Watanzania wote, wana dini na wasio na dini, kushiriki kumshukuru Mungu. Lakini pamoja na kumshukuru Mungu, tunadhamiria kuliombea taifa tena ili taifa letu liendelee kuwa salama. Hivyo nawakaribisha Watanzania wote ili tushiriki kwenye hii ibada. Karibuni sana, tutaanza saa 4 asubuhi na kuendelea mpaka tutakapoishia. Karibuni sana, tumuombe Mungu ili taifa letu liendelee kuwa salama.
Je, utaratibu huu wa kuliombea taifa katika kanisa lako umeanza hivi karibuni au mara kwa mara ndio mnafanya vitu kama hivyo?
Nimekuwa tangu 2019 nikiwa naandaa makongamano ya kuombea taifa, ambalo kongamano la kwanza lililenga kuombea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa na vijiji. Mwaka 2019 pia tulishiriki kitaifa kuombea taifa kwa ajili ya janga la corona, na tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio maono ambayo Mungu amenipa kufanya.
Vipi serikali inatambua jitihada zako hizi za kuiombea taifa unazozifanya?
Kwa asilimia ndogo sana serikali wanajitahidi kutambua, kwa sababu wananipa vibali ninapofanya makongamano ya nje, lakini bado nahitaji ushirikiano zaidi kutoka serikalini kwa sababu nimedhamiria kusimama kwenye maombi ili taifa liwe salama.
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.